Man swama, atakayefunga siku hiyo ya tano, bari'un minan nifaq, ataepushwa na unafiki, itakuwa si mnafiki. Kwa sababu gani? Unafiki umekuja vipi kwa Musa? Firaun alipotaka kumtesti Nabii Musa, alipotaka kumpima, je, huyu ndiye atakayeondoa ufalme wangu au siye? Je, huyu ana akili au hana? Kama historia inavyotuambia ni pale alipokuja mwekea kaa la moto na tende. Nabii Musa ni mtoto mdogo, alipoiona tende ikawa tafuna ulimi, hajaikaribia aiendea. Firauni akasema kumwambia Hamana, leo nataka nijue, je, huyu ndiye au siye? Ekeni mkaa wa moto, mwekeni tende, kisha mwiteni aje achukue chochote anachokitaka katika vile viwili. Nabii Musa ikawa yuenda kwenye tende. In tansurullaha yansurukum, Allah akishakuandaa kwamba umnusuru, bila shaka naye atafanya nini? Atakunusuru. Nabii Musa kashakwenda kupeleka mkono katika tende, Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibrili akamwambia, nenda haraka sana, sasa hivi mja wangu ataangamia Musa, hajui lolote yule, bado ni mtoto mdogo. Kauondoe mkono wake pale, upeleke katika kaa la moto, kisha ummezeshe kwenye mdomo wake. Jibrili akaja akauchukua mkono akamshikisha kwenye kaa la moto akamlisha. Ndio Nabii Musa ndiye mtu aliyesema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ondoa fundo lililomo katika ulimi wangu, mimi kutamka vizuri siwezi. Mwenyezi Mungu ajua kwamba mimi nina majeraha katika mdomo wangu, nipe mtu wa kwenda kuzungumza naye. Haruna akhi, lakini mtu mwingine, na nitaka Haruni ambaye ndugu yangu ende akazungumze, mimi sina ufasaha kuzungumza, nina matatizo katika mdomo wangu. Na matatizo aliyopata Nabii Musa kihistoria ni haya, alipomezeshwa kaa la moto na Jibril alayhi salam. Naam, atakayefunga siku hiyo basi ataepushwa na unafiki au min adhabi al-qabr, na ataepushwa na adhabu za kabri. Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum.